Naitwa Zakayo Solomon. Nina hiyo specialization, corporate governance and business leadership. So if you're a leader, lazima ujue mipango au lazima ushiriki mipango. Tunapoanza kuifikiria masuala ya planning, mimi huwa na draw picture tofauti tofauti kwenye kichwa changu. Ninaanza kumfikiria kwa mfano mkulima wa Iringa, mkulima wa viazi. Nilienda Njombe mwaka fulani, ndipo nilipopata hizo picha. Nikamkuta huyo mkulima wa viazi ambaye na yeye ana malengo ya kuwa mkulima bora au mkubwa wa viazi lishe, Irish potato. Hiyo ni lishe au ya vya chips? Viazi vinaitwaje? Viazi mviringo. Kwa hiyo huyo alipanga mipango yake au alipanga malengo yake kwamba anakwenda kuwa mkulima mkubwa wa viazi mviringo. Lakini hiyo picha aliyokuwa anaichukua inayofanania na Iringa Iringa, fikiria kiiringa Iringa, nataka kuonesha kidogo picha ya muuzaji mwingine mkubwa wa viazi ambaye anaweza kuwa kwenye mataifa mengine pia aliyokuwa. Sasa ukiangalia hawa wauzaji wa viazi wawili, rudi kwenye slide ya juu, hawa wawili, ukiangalia picha ya kwanza nilifanya makusudi kwa maana ya sorting. Huyo mkulima yuko shamba anasoti viazi, anachambua kipi kidogo, kipi kikubwa. Picha inayofuata kushoto kwake ni measurement. Huyo mkulima akapanga kwamba yeye atapima hivyo. Kwa hiyo hicho kipimo sasa labda ni 5,000, 10,000. Lakini picha ya kulia kwake ni packaging. Ndivyo viazi vinavyosafirishwa kutoka Iringa kuja au Njombe kuja kwenye masoko yetu makubwa, hayo ambayo tunayaamini kama masoko makubwa. Sasa kwa level na mazingira na kila kitu, huyo mkulima ametimiza malengo kwamba atakuwa mkulima wa viazi mpaka afikishe sokoni. Lakini standard zinatofautianaje na huyo mkulima mwingine? How they pack ni tofauti na Iringa tunavyopaki. How they sort, wanatumia mashine, kiasi kikubwa kinaenda huku, kidogo kinakuwa huku, kinakuwa self packed. Sisi tunapaki kwa mikono. How they measure weight na kadhalika na kadhalika. Wao wana mizani, sisi tuna ndoo. Lakini wote wako kwenye malengo. Na nataka kuongea hivi ili tuje twende sasa kwenye unapanga nini, unapanga ukiwa wapi, unakipangaje, je, kitalingana na mtu mwingine aliyepanga? Sasa wote tunataka kusoma. Tunasoma nini? Tunasoma shule gani? Tunasomaje? Na tunapata elimu ipi? Huwezi kwenda kupanga malengo baa. Tena mimi nimeweka baa yetu hiyo ya kienyeji. People are sharing idea, sharing and everything. Yani everything, they are sharing. They are social, sharing drinks, sharing and everything. You cannot share kwenye situation ya hiyo. Au malengo mnajidanganya. Utasema mimi nataka kujenga gorofa, kumbe anaongea hayo maji. The more you plan well, the more you achieve. Your graph will go higher kulingana how well you have planned your things. Siku hizi kuna kale kamsemo, if you fail to plan, you plan to fail. Mtu ameanzia kwenye hali mbaya kabisa, critical. Hata kama ni kwenye biashara una wateja wawili, mmoja, watatu, but the more you plan your business, mtu akija kwenye biashara yako anakuta kila kitu kiko well organized, well planned, you have your business plan, you follow it, you generate the leads. Unapata wateja, unauza, una attract income, cash flows, you earn more. Una break even, you have your profit. Unalipa serikali kodi yao, you remain your 70%, you enjoy life. Lakini kama hujapanga, unapoteza record, unafanyeje na vitu kama hivyo. Yes. Sometimes in life or even in business, Unaweza ukafikiria uko well organized, lakini kuna kitu kingine valuable cha thamani sana kimebaki out of your space. Whether the kit ilitakiwa ibebe vitu vyote viwili, kipande cha chungwa kilideserve kuwa ndani ya hiyo kit, lakini kwa sababu you missed something somewhere, you blocked it out. Sasa unakwenda ukidhani kwamba uko complete, something is well, everything is okay, kumbe kuna something very important to your life, lakini umekiacha nje. Sasa utajuaje kwamba kiko nje? Then to take it in na ukaincorporate kwenye maisha. And the same thing in life, unahitaji watu, unahitaji vitu, unahitaji coordination, unahitaji mipango kwamba kitu fulani ili kifanye kazi kinahitaji kisaidiwe na kitu fulani, au kitu fulani kikikosa kitu fulani hakitafanyika. Hii topic ya leo ina mambo makuu matatu. If we think to plan, we must have goals, kwa sababu kikubwa pale ni goal, lengo sijui. Alafu nakuja kwenye mipango kwa maana ya planning, then you act. Kwa hiyo the main three issues: goal, plan, act. Sasa huyu niliyekuwa namuongelea kwenye hizo coordination ameshatoka, ni kwamba we need each other whether you plan or you act or you set goal. Kuna nyingine unamhitaji mtu labda kwa ajili ya resource, labda kwa ajili ya ushauri, labda kwa ajili ya vitu vingine. Tutakuja kuangalia how they are working. So today I have only three messages ambazo ndo tuta stress. We are going to stress, sio mawazo, kuzingatia, si ndio hivyo eh? Yeah. One is planning as your habit or planning as a compliance. That's number one. Kwa mfano ukiwa kwenye kampuni kwamba lazima utengeneze budget ya department, inaweza ikawa compulsory, is compulsory. Lakini wewe mwenyewe nyumbani kwako kuplani matumizi yako, muda mwingine you take it as just ni hiari tu, naweza nifanye au nisifanye, na hapo ndo mambo yanaanza kuharibikia. Ukimwambia mtu how much you spend a day, anaweza asikwambie kwa sababu hajapanga financials zake. Kwa hiyo akipata 1,000 anatumia yote, akipata 10,000 anatumia yote. Kwa hiyo maisha yake hayana formula, hayana financial planning, ni 10 1 2 5 10, haeleweki. Kwa hiyo ni shilingi ngapi na kutosha kwa wiki? You don't know. You can spend 100,000, you can spend 100 because you don't know how much you need for that. So number two is why now we fail if we plan. Whether you go for 4 C's I listed, maybe we miss commitment with our planning. Mwisho wa mwaka kama huu watu wana malengo makubwa sana. Sasa hivi ukifungua vichwa, kila mtu anasema yani 2020 lazima ni drive. Sasa sijui inapotelea wapi. I don't know which month is the losing month. Si mwezi wa pili, si wa nne, si wa ngapi, tunasahau kila kitu. Tunakuja kukumbuka kwamba oh, we planned this year to do something. December nyingine. So maybe we miss or we lack that commitment. Number two, maybe we don't have that consistency ya kufanya vitu. Maybe utasema kwamba sasa kuanzia leo naamka saa 10 naanza kusoma kitabu kimoja kila siku. Kuna dada alinifurahisha, anasema one book a day. Sasa kesho unaamka 11, unasema hiyo alarm inanisumbua, ngoja taamka baadaye kidogo. Kesho 12, kesho kutwa unaacha. No consistent.
Asante sana Director. Naomba nimkaribishe dada Jessica, YALI alumni, youth facilitator, and she's working with the ICT. I don't know. Kwa kuwa alishasema mtakuwa mnayo. Atatuambia kuhusu goals setting, namna ya kuseti yale malengo sasa ili yatimie. Kaka ametuambia yeye alikuwa nayo lakini yamefeli, anafikiri sijui ni yeye mwenyewe sijui, lakini dada Jessica hapa yupo kwa ajili ya kutuambia namna ya kuyaseti. Trust me, she's good on this. Karibu sana Jessica.
Naitwa Jessica Kimoso, ni YALI alumni na ni mojawapo wa advisory board member for Restless Development. I work for ICT Commission as a communications person. Kazi yangu moja hapa ni kuzungumza kuhusiana na goal setting. Watu wengi tumekuwa tunaweka malengo au tunatafakari malengo yetu kwa ujumla sana. Unaamka unasema tu mwaka huu nataka ninunue gari. Najua ni lengo zuri na hongera. Mwaka huu nataka nianzishe biashara. Mwaka huu nataka nirudi kwa Mungu wangu, yani naenda kuomba na kuwa mwombaji bora. Mwaka huu nataka nioe. Umemaliza. Umeandika pale, umeacha hapo. Sasa labda tuseme watu ambao mnawaona wamefanikiwa, wamepata vyote hivyo ambavyo umeviandikia, unadhani alilala akaamka akawa amevipata? Watu wengi tunajitengenezea malengo, ni kweli na mazuri sana, lakini tunasahau kitu kimoja, process. Yaani mpaka ufike sasa, mpaka uwe na hilo gari sasa, mpaka uoe, mpaka ujenge hiyo nyumba, inakuwaje? Lakini pia mara nyingi vitu vingi hatuvipati kwa sababu labda tunakaa tu na kile kimoja tunakikumbatia, tunakifuatilia, na kisipotimia kinatudisappoint, tunajisahau hata sisi wenyewe. Sasa mimi nimekuwa napanga malengo yangu kwa kuyagawanya katika mfumo ufuatao. Nikijiangalia mimi kama mwanadamu nina vitu vingi na vyote ningependa vifanikiwe. Kwa hiyo nimekuwa nagawanya malengo yangu kama ifuatavyo. Nina career goals. Sasa hapa kwenye career kwa Kiswahili tunasemaje? Shughuli za kikazi, ujuzi, profession na yote hayo. Nina spiritual goals kwa wale ambao tunamwamini Mungu. Najua tupo kati yetu hapa. Nina social goals. Masuala yote yanayohusiana na jamii yangu, marafiki zangu, ndugu zangu, familia na kila kitu. Nina health goals. Utajiri wa kwanza wa mwanadamu ni afya yake. Kwa hiyo nina health goals kuhusiana na afya yangu. Ila nina financial goals. Hizi category tano: career, financial, spiritual, social and health. Kwa hiyo kabla mwaka haujageuka, mimi huwa nakaa na tafakari katika upande wa career yangu, upande wa mimi ujuzi wangu, kazi ninayoifanya, nataka nijione nikiwa kama nani, nimefikia wapi, nini nataka kukiona. Na wala si kwamba napanga tu ndani ya mwaka mmoja. Kwa mfano mimi nikitafakari sana goal yangu kubwa, baada ya miaka 10 sijioni tena nikifanya kazi kwa mtu. Najiona nikiwa na my own consulting company. Lakini sasa nafikaje kwenye kuwa na ile consulting company? Pale pale ndani ya haya malengo yangu kwenye upande wangu wa career. Na labda tu niongezee kwamba kwenye career, kwa mfano nilivyokuwa napanga kwa mwaka huu 2019, nilikuwa najiangalia mimi mwenyewe, mimi ni mtu aina gani. Nilikuwa sina confidence, ningesimama hapa mbele yenu na kuanza tu kuongea, yani ilikuwa sio mimi. Ila pia nilikuwa ni mtu ambaye sasa hata kama nitaenda kuongea nitaongea nini? Sijui, sina ujuzi, sina maarifa, sina nini. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nataka kuvifanya kwenye career yangu kuiongeza ni kupata hizi fursa za kwenda kujifunza ili niweze kukua kikareer. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mojawapo ya plan. Kwa hiyo sasa kwenye career kama nilivyosema, unaanza kuangalia wewe unataka kuwa nani. Kila mmoja kivyake, upande wangu wa ujuzi, upande wangu wa kazi, ni nini nataka kukiona, ni mabadiliko yapi? Yaandike yote. Goals hazipangwi kwa kuongea akilini wala kwa kusema. Andika, ikiwezekana chora, bandika kama ulivyobandikwa ile pale ukutani. Kwenye ukuta wako unaolala kila siku asubuhi ukiamka unasoma, unaendelea na safari zako.
Yaani ikukumbushe tu kwamba bwana, unajua kuna sisi hapa inabidi utufikie kila siku asubuhi. Ukiandika goal yako kwenye diary ukaficha, hautokumbuka, mambo ni mengi maishani. Ila ukiweka sehemu ambayo inaonekana, ni rahisi wewe kujua unatakiwa ufanye kazi nini. Kwa hiyo kwenye upande wa career, andika goals zako, unataka kuwa nani. Kwenye upande wa financial, nataka nianze kusave labda mpaka kwa kufikia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuendeleza biashara yangu. Kaka ametufundisha smart, utagawanya. Kama ni milioni 1 nataka nianze kusave shilingi ngapi kwa siku? Je, ni 1000, ni 100, kulingana na kipato chako na kile ambacho kinafikika. Kwenye upande wako wa afya, labda unataka uanze kuwa ni mtu mwenye afya bora, umekuwa unakula tu chips kila siku kama mimi nilivyokuwa nakula tu chips mayai na Fanta Passion. Nilikuwa mzuri sana hadi muuza chips ananijua, hata nisipoenda lazima niulizie. Labda nataka nibadilike kwa sababu afya ya mtu ndio utajiri wake wa kwanza. Unaanza kujua mwenyewe, utaanza kuacha kipi. Andika vyote. Sasa hivi nataka nianze kuquit, ni quit, ni quit kile. Andika kwenye social, andika kwenye spiritual. Na kwenye social mara nyingi mimi nimeangalia sana familia, ni muda gani nita spend na ndugu zangu, wadogo zangu, mama yangu, nani wote hao nimewaweka kwa sababu pia ni watu wa muhimu katika maisha yetu. Na baada ya hapo gawanya malengo haya kwa muda ya muda mrefu na ya muda mfupi. Kwa sababu ni kama nilivyosema, role model wote mnaoangalia hawajaamka tu wakawa pale waliko. Si ndio? Walianza huku chini. Sasa ukishayagawanya, kama unataka kuwa fit kwenye upande wako wa afya ndani ya miezi 3, ina maana itabidi uanze kupanga, labda kila siku nitakimbia kilomita 1, au kila siku nitakunywa maji lita 5, au kila siku nitapiga push up 5. Si ndio jamani? Kwa hiyo unaanza kujipangia tena, hayo ya muda mfupi yatakuwa ni haya na ya muda mrefu ni yale baadaye unataka ujue uwe bouncer. Kwa hiyo unajua utaanza kidogo kidogo mpaka itakapofika ule wakati utakuwa bouncer. Sasa kitu kingine ambacho kinaendana na haya malengo, na watu wengi wamesema hayafikiki na hawajui kwa nini hayafikiki. Mara nyingi tunapanga malengo ndio, na wala siwezi kusema kwamba mimi ni bora sana, mimi ndo niko consistent sasa ndo nafikia malengo yangu, mimi ndo nimeamua. Mimi nami ni kijana kama nyewe, kuna changamoto kibao tu hapa katikati. Kitu ambacho mimi kimenisaidia binafsi ni kuwa na accountability partner kwa ajili ya malengo yangu. Nina mtu ambaye ninaenda kuripoti kwake, anayajua malengo yangu. Nimepanga vizuri, nimeandika na anayajua. Kwa hiyo hata mimi nisiporipoti, yeye mwenyewe tu anani hold accountable. Bwana, ulisema ndani ya wiki hii utakuwa umeacha kula chips, mbona nimekuona kibandani, au mbona umeacha au umefanya nini? Kwa hiyo yule mtu anakuwa ni kama anakukumbusha, ila sio tu anakukumbusha, usije ukampa mzigo mtu mwingine. Wewe mwenyewe ukiwa una mtu ambaye uko accountable kwake, unajishtukia kama haufanyii kazi malengo yako. Unapokuwa unapanga malengo yako likatimia, jifunze kujipongeza. Kwa mfano, unapokimbia kila siku, tuseme kwenye upande wako wa afya, ukirudi weka hata shilingi 100 kwenye kibox. Ukimaliza ule mwezi, chukua zile hela, jitoe hata out. Jipongeze. Ukijipongeza inakumotivate wewe. Hivi vitu vinaweza vikasound kama illusion tu, lakini unavyojipongeza inaendelea kukutia nguvu ya kutaka kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Unajikuta unafanikisha malengo yako. Ila kingine cha mwisho na kumalizia, jifunze kusema asante. Yaani shukuru kwamba leo, yani I'm grateful I've met these people here today na nimeweza kushare nao kwamba nimetimiza malengo yangu. I'm grateful nimeweza kutimiza lengo langu hili leo.
Thank you so much. Naomba nimkaribishe Mr. Arthur, Youth Facilitator, and our speaker Mr. Bahimana Peter. Dakika 3 za kuchangia kulingana na mada yetu. Karibu.
Naitwa Peter Celestine Bahemana, ni author, ni speaker, ni facilitator, ni trainer. Nafanya kazi na Stanbic Bank Tanzania. Naomba nianze na confession kama alivyo confess Obama sometimes back. Nafikiri mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao waliwahi kuregister kwa ajili ya YALI wakati inaanzishwa. Lakini ni bahati mbaya, sijui nini kilitokea katikati, nikatoka kwenye YALI.
Niko hapa kuona kile ambacho tutajifunza kutoka kwa YALI. Nafuatilia kila kitu na pia online nimeregister na nafanya ile mitihani. Naomba nizungumze mambo machache sana kwa sababu ya muda. Machache sana. Kitu cha kwanza ambacho naelewa kuhusiana na kupanga malengo, kwanza kabisa ni kujua wewe ni nani, dhumuni. Tunashindwa au tunafanikiwa kulingana na dhumuni ambalo tunajua kwamba tumezaliwa kulifanya. Si kama niko sahihi, purpose. Mungu ameweka kitu ndani yako ambacho kitakupelekea wewe uweze kuyafanya maisha yako. Kwa mara nyingi tunashindwa kufikia kuyapanga vizuri malengo yetu na kuyatimiza kwa sababu bado hatujajua tunataka kufanya nini, tumezaliwa au tumeumbwa kufanya nini. Kwa cha kwanza kabisa ni kujua nimeumbwa kufanya nini. Ukishalijua hilo, mengine yote yanafuata. Unaweza kuwa unapanga malengo, unapanga malengo, unahisi uko sahihi, inafika mwisho wa mwaka unagundua hayajawa sawa. Umezaliwa kuimba, eh? Haujagundua kama unahitaji kuimba, unapambana na cosmetics barabarani. Mwisho wa siku malengo yako, tukirudi kwenye smart, hayatoweza kuwa smart. Cha pili ambacho ni kikubwa pia cha kuangalia ni jinsi ambavyo unaweza kuyafanya malengo yako kama sehemu ya majukumu yako. Kwamba tumeambiwa kuwa accountability, sawa, lakini lengo lako pia liwe ni sehemu ya jukumu lako. Kama ambavyo unajua kwamba ukiamka asubuhi lazima unywe chai, ndivyo ambavyo unatakiwa kujua kwamba ukiamka asubuhi lazima ujiulize jana umefanya nini. Ikiisha kuwa tabia, itakupelekea uwe na deni kila siku unayoamka. Ile tabia ya kuamka na kujiuliza na kupambana, kwa sababu ni jukumu la kawaida kwenye maisha yako, litapelekea kuhakikisha kabisa kwamba unafanikiwa. Lakini kubwa pia na la msingi ni kuhakikisha kabisa kwamba unakuwa na nidhamu. Tunashindwa sana kwa sababu ya nidhamu. Mtu akiniona anaweza kaniona ni bonge kidogo, eh? Lakini nina medali 6 ndani za kilomita 21 ya marathon. Yeah. Tayari nimefanikiwa kuziachieve na Kili marathon 2 na lottery 2. Jitambue wanajua. Nafikiri pia nimemuinspire kwanza kukimbia, kama mtu anakimbia half medals. It's one of the goal. Nilikuwa na kilo 93, leo na 84. Mnapozungumzia health goals, it's one of the thing. Nimeiweka kama sehemu ya maisha yangu kwamba lazima nihakikishe kwamba nakimbia hata kidogo. Lakini kwa maana ya muda nilionao na vitu ambavyo najua tutavijadili sana, kikubwa sana cha msingi ambacho ni base ya kutufanya tuweze kufanikiwa malengo yetu katika hali yoyote ile ni kuhakikisha kabisa kwamba tunawatumia watu wa karibu tulionao. Eagles. Wewe kama una malengo na unataka kufly high, remember, mimi nyumbani kwangu kuna picha ya eagle and my wife gave me as a gift. Kwa kila nikiingia anajua nampenda eagle na tabia zake. Kwa kila nikiingia ndani naikuta picha ya eagle. Namfuatilia sana Dr. Myles Munroe na ananiambia thamani za huyo ndege. Kwa kila nikimuona eagle natamani kufly high. Kwa kila ninapoanza kufly high na watafuta watu ambao wako high sky, eh? Kwa nakwenda juu zaidi na wamiti. Kwa unapokuwa na watu ambao wanafanana na yale unaotaka kuyafanya kwenye maisha yako, unatengeneza base kubwa sana ya kufanikiwa malengo yako. Ukikaa na watu ambao hawawezi kufikisha kule, hauwezi kufanikiwa. So if you think to be an eagle, fly, and if you want to be an inani yule pigeon, make sure kwamba you lose, because the choice is yours. Nashukuru sana kwa sababu ya muda, tuko pamoja. Asanteni sana, nimefurahi sana kuwa hapa.
Thank you so much. Tunaenda kumkaribisha yule dada ambaye mimi huwa napenda kusikia vitu ambavyo anaongea. Kama kuna watu ambao wamerudi kutoka YALI tu nikawaona na wakanipa motisha na wakazidi kunisukuma kufika hapa nilipo, basi si mwingine isipokuwa ni Rehema Sanga. Yeye atakuja kutuambia kuhusu Leadership Foundation. Tumsikilize.
So kwenye clear sense of purpose tunaulizwa ourselves, what are you passionate about? Before doing anything, ask yourself, what am I passionate about? Ni kitu gani ambacho mimi nakipenda zaidi kuliko vitu vingine? Na labda nikikifanya nitakuwa mzuri kuliko vitu vingine. So ask yourself, what am I passionate about? Again, what legacy do you want to leave? Kuna watu wanaishi leo, na Mwenyezi Mungu amrehemu Reginald Mengi.
Ameondoka, lakini don't you think we will live with him for the rest of our lives? Ameacha vitu ambavyo they will still live in our lives kutoka sisi na generation yetu na nyingine na nyingine, kwa sababu sidhani kama media communication itakuja kufa. Technology is growing. Ameacha mashirika ambayo yanaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo. Leo Bakhresa hata akafariki, sidhani kama tutamsahau. Like, it will live in a generation. So what do you want to leave as a legacy, you as a person? So and what difference do you want to make in your community, in yourself, in your family? What difference do you want to make? Tunatoka kwenye familia tofauti, tuna dada zetu, tuna kaka, tuna wadogo. Unaweza kuwa ni mtu wa katikati au wa kwanza, lakini pia kwenye generations, bibi zetu hawakwenda shule, mama zetu labda walijitahidi wakasoma. Sisi ni kizazi ambacho at least tumeenda shule pia zaidi. Watoto wetu wataenda zaidi ambako sisi hatukwenda. So what difference do you want to make in your family? Isiwe the same chain. So those are the questions. Mimi leo nawapeni maswali to go ask yourselves. And once you know these answers, I think you'll know what you want in life and how to achieve your goals. Kwa sababu wenzangu washasema ni vitu gani ufanye uweze kufikia malengo yako. But again, kwenye clear sense of purpose kuna kitu kinaitwa what actions do you need to take ili uweze kufikia malengo yako. Ni vitu gani uvifanye ili kuweza kufikia yale ambayo umeyapanga. Dada Jessica amepita kusema kwamba you have to break them. Ziko parti nne. Kuna spiritual, healthy, career, alafu kuna social na emotions nazo zina fall kwenye spiritual and everything. Financials zina fall kwenye career. We had in yali we had like three or four. So once you break those down, utaelewa mimi nataka kufikia wapi kwenye malengo yangu. Number two inasema courage of change making. Vijana wengi hawafikii malengo kwa sababu they don't want to take risk. They don't want to take risk kabisa. So you have to really have the courage to make the changes. Ukifika mahali ambako watu hawajafanya mabadiliko, what can you do for you to be seen, to be known? Do you leave a mark ambako mtu ukiondoka you are being felt kwamba Rehema was not here? If Rehema was here, this would have been better. So usiende mahala ukapache kama palivyo, do something about it. So do you have the courage to make the change? Tuna live kwenye comfort zone zetu. Mtu hataki kubadilika, alizoea kuamka saa 6, alizoea kufanya vitu, tunafanya vitu kwa mazoea. So are you ready to take the change? Do you have the courage? So if you have the courage to change, then you will be able to do everything. Yale yote ambayo unayapanga yanaweza yakawa. But again, wakati unafanya hivyo lazima ujiulize ni vitu gani ambavyo vinakuzuia usiweze kufanya hizo change. So you unaviandika, je, hiki kinanizuia, hivi kinizuia, na kama kinanizuia ni vitu gani nifanye ili kusudi visiweze kunizuia? And what can you do to be more bold and courageous? I think kama ina kuinvolve kusoma zaidi, kama ina kuinvolve kumeet different people ambao wameweza kufanikiwa kwenye career zao, kuwa consult, japo ni watu wachache, bado tuna hiyo shida. Mtu akishafanikiwa kwenye level fulani, ku encourage watu wengine, hata kuona naye one on one, it's very difficult. I'll tell you one story end of this session. The third one, appreciate diversity. Leo hapa tumekutana, mi kuna watu siwafahamu hapa, kuna watu nawafahamu. Take initiatives of introducing yourself, understanding people, knowing people. Like kuwa na kierere. Wamarekani wanapenda sana watu wenye vierere. Na watu wenye vierere ndo wanaofauluga hata darasani. Mwalimu sijui, mwalimu mimi sijaelewa. Mwalimu hilo swali sijui rudia, watu wanaona naye ana kierere. Lakini kumbe kierere chake kinamsaidia kufika mbali. So appreciate diversity. Tunatoka background tofauti tofauti na culture tofauti, na watu kwenye network yako au watu niliokuwa nao mimi wanaweza kunisaidia mimi nini as a person. Swali kitu kingine ni innovation. Hii ni ya nne. So innovation goes to creativity, innovative. Unachokifanya unakifanya vipi tofauti na watu wengine? Kuna mtu hapa ameniambia anafanya mziki. What kind of a music are you doing? Utofauti wako na waliopita ni nini? Unafanya ni kama ni video unaitengeneza, unaweka creation gani kiasi kwamba mimi nikikaa kwenye dakika 3 kuangalia video yako ama wimbo wako nisiwe bored? Like I really want to play it again and again, kwa sababu entertainment industry ya mziki inakuwa kwa haraka sana Tanzania, na wasanii kila siku wanazaliwa. Mimi ni photographer. Una vionjo gani kwenye picha zako ukinipiga mimi kesho nikuite? So creativity, it falls in everything that we do in life, even cooking, even eating and walking, it needs creativity and innovations. Seriously, kuna watu wanatembea kama ameshushwa tu. You need to walk like a lady, walk like a man, like in a serious note. So hivyo vyote vinaanzia mbali. So even in our work, even in our goals, in everything that we want to achieve, innovation is very key.
Influence, how influential are you? How can you influence others, and communication. So kuna watu ambao leo tumeita event hapa. How many people go out? Kuna watu wanaogopa hata kwenda Serena, mtu anasema mimi sina hela, naendaje pale ile hotel jamani, jamani. My dear, a glass of juice is only 5,000 and a soda. So one of these days go out and meet new people. Kuna event in town, sijui kuna hangouts, go meet new people. And the more you meet new people, utajua kabisa what kind of people do I want in my circle and what kind of other people I don't need. So it's easy to eliminate watu ambao huwataki na kuingiza watu ambao unawahitaji. Mimi na marafiki zangu imefika mahali wanasema, "I don't think if I need new friends." Yes, just friends, friends I don't need. I need business people. Like, why should you just be my friend if you're not adding value in my life? So even in your circle, ask yourself, na Johnny, na Amina, na nani, what is Amina doing in my life? Is she adding any value? What is John doing in my life? Is she adding any value? Is he adding any value into my life? So kuwa na watu ambao you feel kabisa wana uwezo wa kukusogeza from one step to another. You being the first person moving yourself.
Kipekee kabisa naomba nimkaribishe YALI alumna huyu ni fresh from the center, yani ananukia ile Nairobi Nairobi, bado ana harufu za hotels na nini na nini. Dada karibu, uje utueleze jina lako, lakini pia utueleze YALI ni nini, your experience in Nairobi, KUCC, Kenyatta University, lakini pia uje utueleze na fursa nyingine ambazo ziko kwenye YALI and alumni na ile international exchange alumni kwa ujumla.
Kwanza kabisa, YALI ni kirefu chake ni Young African Leadership Initiative, ambayo ni program aliyoanzisha Barack Obama kama Jessica alivyoelezea mwanzoni. Inajumuisha nchi 14 za East and Central Africa na ni program kwa ajili ya kuempower vijana kwenye issue ya leadership, kuensure kwamba vijana wanakuwa vizuri kwenye community, hata kwenye working place, iwe ni government au private sector. Kwa hiyo sasa hii program huwa inafanyika Nairobi. Kwa hiyo sasa vijana huwa tunapewa training ya kuhusiana na leadership, mbinu mbalimbali za kuwa kiongozi bora. Kuna masomo tofauti tofauti, mfano tumepitishwa kwenye masomo yanaitwa Seven Habits, ni jinsi gani unaweza kuinteract na community, ni jinsi gani unaweza kwa behave kwenye community, vitu kama hivyo. Na nimeona hapa kaka aliongelea masuala ya kuweka vitu kwenye priority, kwamba sio kila kitu lazima ukifanye kwa wakati mwafaka, amini kwa wakati huo unatakiwa uweke zile priority kwamba hichi kina umuhimu gani, natakiwa nikifanye kwa wakati gani. Na vitu vingine ambavyo tunajifunza kule YALI ni jinsi gani unaweza kuona changamoto kwenye jamii kama opportunity, kwamba ni jinsi gani unaweza kaiface ile changamoto wewe kama youth leader, wewe kama kiongozi ambaye ni kijana, unaweza vipi ukaweza kusolve tatizo kwenye community, kwa sababu tunaona Afrika ni bara ambalo bado tuna face a lot of changamoto. Kwa hiyo sasa sisi kama vijana ni jinsi gani tunaweza tukatumia fursa yetu kama vijana kuweza kuibadilisha Afrika kuwa safe place na kuwa sehemu ambayo ni nzuri kama vile tunavyoona Ulaya Ulaya vile. Okay. Kwa hiyo sasa mimi kama Doris, nilivyoenda kule YALI, of course nimejifunza vitu na mara kwanza nilikuwa sina interest, ingawaje kuna maalumni walikuwa wananiconvince kwamba nenda, mimi nikauliza kwanza kuna allowance? Wakaanza kucheka, lakini baada ya kunielezea kwa undani zaidi kwamba ni faida gani ambazo unaweza kuzipata kule YALI, nikaanza kuwa interested na nikasema one of my goal kwa huu mwaka 2019 ni kuattend YALI. Kwa hiyo nikaweka katika zile goal zangu za huu mwaka 2019 na Mungu akanisaidia nikafanikiwa kwa kupata hiyo nafasi. Tuli apply vijana 7,000 kwa East na Central Africa, lakini tuliopata chance tulikuwa 106. Kwa hiyo ni one of the biggest goal ambayo nimeweza kuachieve kwa this year. Okay. Na mwisho kabisa, baada ya kuattend YALI, kuna fursa kwamba ukishakuwa kwenye network ile ya YALI, hata kama una project yako unaweza kupata msaada wa kufanyiwa mentoring, ukawa umekwama sehemu wakakusaidia kufanya mentoring kwamba hapo unaweza kufanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu upo tayari kwenye network. Vile vile unaweza kupewa, yani Ushauri kwamba unaweza kaanzisha vipi hiyo na nini initiative ambayo unataka kuifanya na mwisho wa siku uweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi kama Doris naweza nikasema kwamba nilienda YALI kama Doris facilitator kwa sababu huwa nafanya facilitation kwa youth. Nilikuwa nafanya na DOT Tanzania kama youth facilitator kwa mradi wa ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nimeenda YALI kama Doris facilitator, lakini nimerudi Tanzania kama Doris CEO. Kwa hiyo sasa natarajia pia na mimi siku moja nianzishe initiative yangu mimi mwenyewe, kwa sababu mafunzo ya kule yanakufanya usiwe facilitator tu bali uwe CEO. Kwa hiyo sasa jamani, nawashauri wote tuwe na hiyo hulka, amini tuwe na hiyo kitu ambacho kinakuelekeza kwamba na uweze kuapply YALI, na vile vile tuweze kuwashawishi wenzetu wenye disability kama mimi. Najua tuna marafiki wenye disability huko mtaani, waweze kuapply YALI. Tunahitaji vijana wenye ulemavu wawe na confident, waweze kusimama mbele za watu, waweze kujitegemea wao kama wao, wasiwe kama tena tegemezi kama zamani ambavyo tumezoea. Ehe. Na YALI pia wako so cooperative kwa watu wenye disability, wanahakikisha kwamba wanapata chance kama vijana wengine ambao hawana disability. Kuna department kabisa wameitenga pale ma special need provider, au wanahakikisha kwamba watu wenye disability kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa training wana attend effectively. Asanteni.
Asante. Kipekee kabisa tunaingia on the last topic. Naomba nimkaribishe huyu sasa ndio doctor by profession. Anaitwa Dr. Eric Kimashi. Yeye ni founder and CEO of Wasomi Voice Foundation. Dr., karibu sana na utuelezee haya masuala ya time management inakuwaje kwenye sisi kuset our goals and life planning. Karibu sana.
Mimi naitwa kwa majina Eric Kimashi, lakini kitaaluma naitwa Dr. Eric Kimashi. Nimesomea udaktari wa falsafa ya sayansi ya jamii kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuwa mzembe wa kumanage time. Hata tunapoongea leo hivi, kuna vitu ambavyo tumeenda wrong katika swala la kusimamia muda. Na labda niseme tu kwa kifupi, the time management ni very ambiguous. No one is capable of managing time. No one is capable of controlling time. And why? We all do what we all do kwenye maisha yetu ni kuwa na conscious control ya kuweza kuendana sambamba na muda, kwa sababu muda always una count. Kuendana sambamba na muda ili kuweza kuachieve zile goals zetu ambazo tumejipangia, ili kuweza kuona effectiveness, efficiency, ufanisi, ili kuweza kupata productivity. And that, ndo maana ninashangaga mtu akikwambia mimi I'm very busy. Nobody is busy. Nobody is busy. Ni kwa sababu tu we are not aligned kwenye shughuli zake. Kwa mfano, madam yuko CCRI anafanya masuala ya creativity kwenye kutengeneza vitu mbalimbali. Sasa mimi siko interested na mambo hayo. Nikimpigia simu lazima ataniambia yuko busy kwa sababu I'm not add value kwenye kazi yake. Lakini kama nina chochote ambacho kina add value kwenye kazi yake, atakwambia okay, karibu sana, na atakupa na appointment. Kwa nobody is busy. Asikwambie mtu kwenye maisha yake kwamba yuko busy. Ni kwa sababu hana space kwa ajili yako. Hana space kwa ajili yako. Kwa kuendelea mbele, swala la muda lipo kwenye context tofauti tofauti, kwenye mazingira mbalimbali. We can either think of spiritual context kwenye swala la muda. Kwa mfano, kwa wenzetu Waislamu watanisaidia kama nitakuwa nimepotosha. Kuna kitu wanakiita salat time, five prayers time, ambapo huko ndiko wana practice rakat. Si sawa ustadhi? Yes, wana practice rakat. Ni cycle, ni ritual cycle ambao wanaifanya, wananyosha mikono, lakini it has meaning, ina maana yake na kwa muda huo. Kwa hiyo ukiskip ina maana ina impact, ina maana umecheza na muda.
Dada Aisha ni mwanasiasa na sisi wanasiasa tunawekeza kwa watu. Mtaji wa wanasiasa ni watu. Kwa hiyo YALI tumewekeza kwenu, YALI tumewekeza Jitambue na nyinyi mlioshiriki mmewekeza kwetu. Ningeambiwa niseme mimi nimewekeza nini 2019, nimewekeza kwa vijana wengi wa Kitanzania. Thank you for coming, guys. This couldn't be possible without you being here. Kwa hiyo tuta keep contact with you. Activities zingine ambazo tuta organize, you'll be the first one to get the information. Tuta expect kwamba mta come up. Binafsi naamini kwamba nothing happens for no reason. I'll be going to Egypt next week on Tuesday, attending World Youth Forum. Sorry. So I didn't know about this, but nilienda YALI, I met somebody and told me about it. So ulipokuja kwako hapa leo, mimi personally I believe kwamba kuna kitu kipya ambapo utakipata just from attending here. So thank you for coming, guys. Keep in touch with our WhatsApp pages, I mean Twitter page and Instagram page, YALI Alumni Chapter Tanzania. I'm running the pages. So